Hivyo tu.
Wape basi neno moja la mwisho.
Nimeamua tu kuwa na mume wangu basi, baba wa familia.
Wale ambao walikuwa wanakufuatilia fuatilia, jamani, tunampenda sijui nini, na wenyewe watandike neno pale.
Mi nishakuwa mke wa mtu tayari. Kwa waache sababu za kunifatafata.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni Jigo Regina na hapa ni Drama TV Online, hapa ni nyumbani kama ilivyo oda bwana, kukuletea vifurushi pendo. Usijiulize kuna nini ukasikia shangwe na ndelemo zinazoendelea kupigwa hapa. Ni vile tu ambapo tuko kwenye desturi au mila za Kibembe. Ingia nami nifate ili nikuonyeshe kile ambacho nimekuletea leo. Yani kama ilivyo oda, kama nilivyotoka kukwambia bwana, tuna desturi moja hivi ya Kibembe ambayo ni shida na ni ya kimataifa. Na mimi bwana leo nakuletea Maiya, atajitambulisha kwa jina lake, ni sio mgeni mbele ya macho yenu. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili upate kile ambacho nimekuletea. Oya Maiya, mambo?
Poa.
Mbona kinyonge ndugu yangu?
Hapana, kawaida mbona.
Kawaida. Wanakuita nani vile?
Jetruda.
Jetruda, tunataka lile jina la kisanii.
Ishaisha.
Jitape mama, ni siku yako.
Lady Peace.
Lady Peace. Unaionaje siku yako leo?
Nafurahi tu.
Furaha sana. Yani unaichukuliaje yani kwa uzito upi?
Naichukulia tu vizuri, siku kubwa yani.
Umejipangaje kuwa mama Muya?
Kawaida, sijui nitajipanga.
Utaweza? Maana sasa hivi kuna shida ya maji mama.
Nitaweza.
Umejipanga kupambana? Wengi walikuwa wanasema labda maybe Lady Peace kule kwao walikuwa wafanyi kazi sijui nini, mvivu sana.
Hapana.
Sio vile ambavyo wanavyotafakari. Unawaambia nini sasa?
Asubiri tu ataona.
Lakini hatujamuona Papa Muya hapa kwa sababu gani?
Bado anajiandaa.
Anajiandaa. Ila wewe umeshapendeza, umependeza kabisa. Unaweza ukatuambia ni nani ambaye aligharamika mpaka sasa hivi tukiangalia juu mpaka chini umeng'aa ile kinoma?
Mume wangu.
Mume wako. Labda kitu kingine ambacho ningependa kukifahamu, ulikuwa kwenye modo, ulikuwa role model. Sasa hivi umeolewa. Je, tukutegemea ukiendelea kukifanya vile vitu au umesha stop?
Nimeishi.
Yani umeisha? Maybe labda mume wako hapendi au wewe mwenyewe tu umeamua?
Nimeamua tu.
Umeamua tu. Kuna baadhi ya watu wanasema hivi eti mtu akiolewa anaolewa na usta wake. Hiyo ni kweli?
Hapana. Mimi nauacha.
Labda tumzungumzie mume Papa Muya ya kipindi mnakutana, unaweza ukatupa story yake kidogo?
Labda baadaye, sasa hivi hapana. Sasa mimi nitakupa story gani?
Tupe story, watu wanataka kumjua Papa Muya.
Wasubiri
Ameoa chuma.
Wasubiri tu atamjua.
Wanataka wamjue kidogo historia yake kifupi, labda pengine na yeye alikuwa ni star au ni mtu tu wa kawaida.
Ni mtu wa kawaida tu.
Anajishughulisha na nini?
Kujishughulisha hamna, hajishughulishi na chochote.
Ajishughulishi na chochote. Labda unaweza ukatuambia ulikutana naye wapi mama? Utupe kidogo, aidha ulikuwa kwenye mitikasi yako ya kikazi au tu mikutano au aje?
Hapana. Alinifuata tu mwenyewe.
Okay. Ulikuwa wapi sasa, kule kwenu au wapi?
Tulianza kwanza kuwasiliana kwenye simu. Mimi nilikuwa simjui. Ndo akaenda nyumbani nikamuona. Hivyo tu.
Wengi wanajiuliza kwamba je, aliolewa na mimba? Unaweza ukatuhakikishia hilo? Maana ndio kilicho akilini mwa watu, wanatamani kusikia kutoka kwako mwenyewe Mama Muya.
Mimi siwezi nikasema.
Uweze ukasema. Unajua kusema sisi tuko hapa kwa ajili ya kupeleka kile ambacho kinastahili, ukweli halisi. Tupe ubuyu bwana.
Hapana, msubiri tu mtaona.
Vipi kama ulikuwa hujaolewa na mimba, utaweza ile mitikasi?
Naweza.
Utaweza mitikasi ya kwamba unajua mwanamke akiolewa bila mimba anakuwa na changamoto kidogo?
Kawaida tu. Nitaweza.
Vipi kuhusiana na kikundi chako? Maana tunajua kwamba wewe ni mmoja kati ya mwana group wa Bila Pengo, I think so. Ya, labda pengine vipi unatamani nani baada ya wewe atoke pale? Nani?
Mimi sijui, watajua wenyewe sasa. Maana mimi sihusiki na kule tena.
Lakini ulioacha ambao bado hawajatimiza hiki ambacho umekitimiza wewe leo, unatamani ni nani ambaye atoke pale leo?
Pasiku na kutoka.
Tuwategemee kikundi chako kufika hapa?
Hawapo yani wametoka.
Okay.
Eh.
Labda taarifa hawana au kuna zawadi yoyote ambao wamekutumia?
Kuna zawadi wamenitumia.
Na vipi kuhusu familia, pengine familia yako imelidhia kabisa? Maana tunajua kuna baadhi ya watu wakiolewa kule nyumbani kwao kunakuwa na ile changamoto.
Changamoto zipo.
Okay.
Na nikizani tu familia haijaridhia.
Unaweza ukatuambia ni changamoto gani ambazo unazipitia wewe kutoka kule upande ulikotoka?
Hamna changamoto yoyote.
Hauna changamoto yoyote? Okay.
Sema hivyo tu familia basi.
Familia. Lakini wanabidi tu wakubaliane na hali.
Imetokea tu. Basi.
Tutegemee yani tutegemee Mama Muya anatuletea mtoto lini jamani? Tunahitaji tucheze mchiriku mwingine
Mwakani tu hapo mtamuona.
mwakani. Mwenyezi Mungu akibless. Sema umetisha kinoma noma, unaweza ukatupa neno moja na la mwisho na tena lenye uzito sana kwa ambao wanakuangalia, lakini pia wale ambao hawajafikia hii hatua ambayo umeifikia wewe.
Sasa mimi nitaambia nini?
Wape neno moja Mama Muya kwamba mimi jamani, huko kwenye usingo nimetoka. Maswala sijui ya kuwa na huyu nilimficha ficha sana, sasa hivi nimeamua nimweke wazi.
Ndio hivyo tu.
Wape basi neno moja la mwisho.
Nimeamua tu kuwa na mume wangu basi. Baba wa familia.
Wale ambao walikuwa wanakufuatilia fuatilia, jamani, tunampenda sijui nini, na wenyewe watandike neno pale.
Mimi nishakuwa mke wa mtu tayari. Kwa waache sababu za kunifatafata. Waache.
Waache. Sema hiyo malingo kuwa nao au ndio ya Muya mama?
Nini?
Hiyo maringo ambayo nakuona nao sasa hivi au kuwa nayo au ndio Muya?
Hamna, kawaida. Si brandi. Ni kawaida.
Tabasamu naliona lakini.
Kawaida.
Unaionaje familia ya mume wako tukimalizia hili?
Iko poa tu.
Iko poa.
Vibe nini?
Imekukaribisha vizuri lakini hakuna changamoto yoyote mama. Tusikutegemee ukibenga. Tusikutegemee ukibenga.
Hamna, msitegemee.
Miaka mingapi hapo au mpaka 2000 na mpaka 2010
Hadi uzeeni. Uzeeni yani.
uzeni. Basi umetisha ile kinoma noma. Ni Jigo Regina na hapa ni Drama TV Online, hapa ni nyumbani. Ikana mimi mwanzo mpaka mwisho utajua ni nini ambacho nazidi kukuendelea kukuletea. Namaliza kama hivi. Asante.